Hizi ni update za mahakamani kutoka katika Mahakama Kuu Kanda ya Manyara, ambapo Mahakama Kuu Kanda ya Manyara imetupilia mbali rufaa iliyokuwa imefunguliwa dhidi ya mbunge wa Babati Mjini Pauline Gekul baada ya mahakama kukubaliana na hoja moja ya pingamizi kati ya hoja tatu zilizowasilishwa na mbunge huyo mahakamani. Uamuzi huo umetolewa leo hii Jumatatu Aprili 15 mwaka 2024 mbele ya Jaji Devota Kamuzora aliyekuwa akisikiliza rufaa hiyo iliyokuwa imefunguliwa na Hashimu Ali.
Leo tarehe 15 Aprili mwaka 2023 tuliitwa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara mbele ya Mheshimiwa Jaji Devota Kamuzora kwa ajili ya kuja kusikiliza maamuzi ya mahakama hiyo ambayo yalitokana na usikilizwaji wa shauri la jinai namba 700, shauri la rufaa ya jinai namba 577 la mwaka 2024 kati ya Hashim Ali na Pauline Philip Gekul. Sasa kama itakavyokumbukwa, leo mahakama ilikuja kwa ajili ya kutoa uamuzi wa mapingamizi pamoja na sababu za rufaa ambazo awali ziliwasilishwa na kusikilizwa mahakamani. Kwa hiyo mahakama imeridhika kwamba kati ya sababu tatu za mapingamizi yaliyoletwa na mjibu rufani ambaye ni Pauline Philip Gekul, sababu moja imetosha kuondoa rufaa hiyo mahakamani. Na sababu yenyewe ni kwamba mleta rufaa ambaye ni Hashim Ali alikosea kuleta rufaa kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara kwa sababu shauri namba 179 la jinai lililokuwa limesajiliwa katika mahakama ya wilaya ya Babati, kwa maoni ya Mheshimiwa Jaji, shauri hilo bado linaendelea licha ya kwamba liliondolewa kwa nolle prosequi chini ya kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kimsingi tumeupokea uamuzi wa mahakama, tunauheshimu sana, lakini hatujaridhika nao. Hatujaridhika nao kwa sababu jaji amepotoka kisheria, na ninavyosema neno amepotoka kisheria, hilo neno tafsiri yake kisheria sio kosa. Tafsiri yake kwa Kiingereza ni erred. Jaji ameerr kwenye sheria kwa sababu ametafsiri vibaya kifungu hiko cha 91 kifungu kidogo cha kwanza. Uamuzi wa mahakama unaotolewa chini ya kifungu hicho unaweza ukakatiwa rufaa kwa sababu unahitimisha kesi mahakamani na sio uamuzi wa muda au interlocutory kwa Kiingereza wanavyosema. Sasa sisi kama tulivyosema tangu awali, tangu siku ya tarehe 27 Disemba mwaka 2023 kwamba safari ya kuitafuta haki ya kijana Hashim Ali ikibidi itafika mpaka mahakama ya rufani au mahakama ya haki za binadamu ya Afrika. Hilo ndio kusudio letu. Kwa hiyo tutakata rufaa leo kwa sababu Mheshimiwa Jaji wakati anasoma uamuzi wake amesema nakala za uamuzi ziko tayari. Tutakata rufaa kwenda mahakama ya rufani ya Tanzania ili mahakama ya rufani iende ikaangalie kwamba tangu lini kifungu cha nolle prosequi cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha CPA hakikatiwi rufaa. Kwa sababu hata kesi ikishaondolewa kwa nolle prosequi na mkurugenzi wa mashtaka akataka kurudisha kesi, namba ya ile kesi inabadilika au usajili wa ile kesi unabadilika, kwa maana inakuwa ni kesi mpya. Kwa hiyo kutuambia kwamba kuna kesi bado inaendelea mahakamani ni kutafsiri sheria vibaya. Na sisi kupitia kesi hii ya Hashim Ali dhidi ya Pauline Gekul ndio sababu ya msingi ya kutaka tuwe na mahakama huru. Hatuzungumzii kushinda kesi wala kushindwa kesi hapa. Tunazungumzia mahakama kama muhimili ambao unapaswa kuwa huru chini ya ibara ya 107 ibara A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Tanzania. Hatuwezi kuwa na mahakama ambayo haiko huru alafu ukategemea upate haki. Hapa tunakuja kutafuta haki. Wewe umeshinda kesi au umeshindwa kesi, kama ni maamuzi yanayotokana na taasisi iliyo huru, hiyo inakuwa ni haki. Sasa sisi bado tunaona bado kuna kivuli ambacho kipo nyuma ya mahakama ambacho kinacheza na haki za watu. Kwa hiyo hatutakubali, tutakata rufaa, tunakwenda kuchukua nakala hiyo, na kama muda wa kazi bado unaruhusu tutaweka kusudio letu la kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara ili tukasikilizwe na Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Huyu ambaye analalamika kuingiziwa chupa kwenye makalio, huyu ni Mtanzania kama sisi anayehitaji kuhudumiwa kama Mtanzania mwingine yoyote, sio mkimbizi huyu. Kwa hiyo tulitarajia haki yake ipatikane mahakamani kwa mahakama kusikiliza kilio chake.
Na sio kutumia taratibu hizi za kisheria hizi kukwamisha asisikilizwe, kwa sababu ibara ya 107A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya katiba inasema mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki. Sasa kuna haki amepata hapo wakati asikilizwi kila siku akija mahakamani? Tunakuja mahakamani kutafuta haki, na haki sifa yake kuu, sifa kuu ya haki kuliko sifa zote ni haki kuonekana ikitendeka. Nolle prosequi ikiletwa mahakamani inamaliza kesi. Wakileta shauri lingine kwa stori zile zile, kesi inasajiliwa upya. Kwa hiyo jaji anasema kwamba ile nolle prosequi bado haijamaliza kesi, kwa maoni yake kwamba ile kesi bado iko mahakama ya wilaya, wakati ukienda ile kesi haipo. Ndio maana mshtakiwa aliachiwa huru. Kwa hiyo hatujaiona haki, na hata kama tungepata haki ya kushindwa, kwa sababu kushindwa pia ni haki katika misingi ambayo iko wazi inaonekana, tungesema hiyo ni haki na tungeipokea kwa mikono miwili. Na ndio maana unaona sheria kwa maana ya katiba chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6A inaruhusu kukata rufaa pale ambapo unaona hujaridhika. Kwa hiyo kukata rufaa ni haki ya kikatiba ambayo inathibitisha kwamba haki haikuonekana.
Sisi tunachoamini.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.